Wanada ashab nari ashabul janna an afidhu alaina min alma au mimma razaqahumullah qalu inna Allaha haramahum ala alkafirin alladhina ittakhadhu dinahum lahwan wa la'iba wa gharratuhum alhayatu dunya. Watu wa motoni kwa adhabu za kila namna mule watapiga ukelele kuwaita watu wa peponi, an afidhu alaina min alma, jamani, hali zetu mbaya, humu ndani tunakunywa usaa, hali mbaya. Afidhu alaina min alma, angalau tunaomba maji kidogo, au mimma razaqahumullah, au yale ambayo Allah amewaruzukuni nyinyi. Watu wa peponi wanawajibu, qalu inna Allaha haramahum ala alkafirin, Allah ameharamisha kuwapa makafiri hawa. Kina nani hawa? Alladhina ittakhadhu dinahum lahwan wa laiba, ni watu ambao wameifanya dini yao kuwa ni upuuzi, kuwa ni mchezo. Maisha ya dunia yamewapumbaza, wameona hapa ndio sehemu ya kula bata, hapa ndio starehe. Hii dunia nini? Umri unatudanganya. Kuna starehe gani iliyokuwa mpya katika dunia hii haikuwahi kutokea huko nyuma? Starehe gani ya maasi ipi? Lakini wao wako wapi waliofanya starehe zile? Allah anasema, ewe Muhammad, hawa ambao leo tumewapa umri kisha wakatumia vibaya rasilimali umri wao hawa, hivi hebu waulize, wala hata kama Allah angewaruzuku akawapa umri mrefu, ambao umri ule wakawa wanafanya kila aina ya starehe, kila aina ya starehe wanafanya, ma aghna anhum ma kanu yumattaun thumma jaahum ma kanu yuadun, kisha likaja lile jambo ambalo Allah amewaahidi hawa, akaja malakul mauti. Siku hiyo anakuja kutoa roho wewe, starehe zote ulizokuwa unazifanya wakati huo, ma aghna anhum ma kanu yumattaun, utasahau starehe zote ambazo zilikuwa zimekupitia wewe. Thamani yako ni umri wako ambao ndio wenye tunu katika jambo lako. Itumie vizuri, usije ukajuta kama walojuta.